Vivutio vya utalii ni moja kati ya zawadi ambayo tumepewa na Mungu. Zawadi hii imekuwa ikidumu kwa miaka na miaka, na ndio maana leo ambayo ni mwaka 2022 tumefanikiwa kukutana na moja kati ya kivutio kikubwa katika eneo hili la ukanda huu wa kaskazini. Naongelea ziwa Duluti. Ziwa hili limekuwa na umaarufu mkubwa kutokana na vile ama shughuli zinazofanyika ndani ya ziwa hili. Leo Lumen TV tuko eneo la karibia na Tengeru kabisa, na huku ni eneo ambalo linapatikana ziwa hili Duluti, maarufu kama ziwa la Duluti. Stori nyingi zimekuwa zikiongeleka kuhusiana na eneo hili, lakini sisi hatuna cha kuongea zaidi kwa sababu kuna wataalam ambao tutakuwa nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Utapata kuona vitu vingi zaidi. Jina langu ni Elijah Kitomari. Kama tulivyokuwa tumewambia hapo awali kwamba leo tutatembelea katika ziwa Duluti. Hili ni moja kati ya maziwa ambayo ni maarufu sana katika ukanda huu wa kaskazini, na niko na muhifadhi wa misitu katika wilaya ya Arumeru. Yeye ni mwenyeji wetu hapa na atatuelezea mengi kuhusiana na ziwa Duluti na vyote ambavyo watu hufanya kuhusiana na masuala ya utalii hapa. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa kwa jina naitwa Bwana Peter Ansgar Muyonga, ni mhifadhi wa misitu mwandamizi kutoka Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, nasimamia wilaya ya Arumeru. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania unafanya shughuli ya uhifadhi wa misitu yote inayomilikiwa na serikali kuu katika maeneo yote ya nchi. Katika wilaya ya Arumeru, TFS inasimamia misitu mitatu. Kuna msitu wa hifadhi wa Ziwa Duluti, halafu kuna msitu wa hifadhi wa shamba la miti Meru, lakini kuna msitu wa hifadhi wa Kwanikole. Yote maeneo haya wakala unafanya usimamizi wake. Hapa tulipo tupo katika hifadhi ya msitu wa Ziwa Duluti, msitu ambao unasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, msitu ambao una ukubwa wa hekta 86, ambapo katika msitu huo kuna eneo ambalo liko na ziwa ambalo linaitwa Ziwa Duluti, ambalo ziwa hili lina ukubwa wa hekta 60. Kama wakala unafanya usimamizi wa msitu huu kwa misingi yake yote, lakini pia tunatoa huduma ya utalii ikolojia, kwa maana ya kwamba watu mbalimbali kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi wanakuja hapa kwa ajili ya kufanya shughuli za utalii wa ikolojia. Eneo hili lina vivutio mbalimbali. Kwanza kabisa kuna msitu wenyewe, msitu ambao una mimea tofauti 255 ikijumuisha miti ambayo yote ni asili ya Kiafrika. Ni eneo dogo lina ekolojia ambayo imekuwa na mimea mingi katika eneo moja lililo dogo. Kwa hiyo kimekuwa kivutio kikubwa sana. Lakini kuna kivutio cha pili ambacho ni ziwa lenyewe. Hili ziwa linatokana na shughuli za kivolkano zilizofanyika miaka mingi iliyopita. Sasa shughuli ya kivolkano kijiografia ikitokea, kuna matokeo yake mbalimbali yanayokuwepo kama vile milima. Tunafahamu kuhusu mlima Kilimanjaro, tunafahamu kuhusu mlima Meru na mingine mingi. Lakini pia tunafahamu kwamba maziwa ni matokeo mojawapo yanayotokana na shughuli za kivolkano. Kwa ziwa hili ni tunasema ni crater lake ambalo ni matokeo ya volkano. Kwa baada ya volkano kutokea, imetokea umbo kama mnavyoliona la bakuli kama linavyoonekana, lakini kwa kutokea kwake kumetokea kuwepo na chemchem za maji za chini, tunasema underground springs, kwamba maji yanatoka katika ukanda wa juu yanafika katika eneo hili na mengine yanatoka kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni kivutio kikubwa sana katika eneo hili. Lakini kuna kivutio kingine, kuna mapango. Upande wa mashariki kuna mapango ambayo ni mapango ambayo yana muonekano mzuri sana, ambayo watu wengi wanatumia kwa ajili ya kufanya shughuli za maombi. Watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kutembelea Ziwa Duluti kwa ajili tu ya maombi kutokana na imani mbalimbali kutokana na wanakotoka. Kwa hiyo mapango yamekuwa ni kivutio.
Lakini pia kuna maeneo mazuri tunaita viewpoints, kwamba katika eneo hili unaweza ukakaa ukauona mlima Meru moja kwa moja.
Eneo hili hapa tuliko ni viewpoint ya Mlima Meru, au ni sehemu ya wazi ya kuangalia Mlima Meru, na wageni wanapofika hapa ndio sehemu wanapopigia mlima picha na wanapata maelezo, urefu wa mlima, umaarufu wa mlima wetu. Kama ilivyo kawaida, huu mlima ni wa pili kwa urefu Tanzania, una mita 4565 usawa wa bahari. Mlima Meru ni mlima mmoja tofauti na milima mingine. Ni sehemu chache, ni sehemu kidogo sana ambayo ina jabali. Sehemu kubwa ina miti na vipori, yaani vegetation yake ni nzuri, na ni mlima unaozalisha maji kwa wingi, maji safi ambayo ni maji baridi. Ni sehemu moja tu inatoa maji chumvi ambayo iko upande wa Ngarenanyuki au upande wa kula Arusha National Park. Mlima huu ulipewa jina la Mlima Meru kwa sababu wananchi wanaoishi kwenye slope yake au kwenye upande wake tunaouona huu unaouona ni kabila la Wameru.
Miteremko. Na mlima huu una volcano kama ilivyo baadhi ya milima iliyopo.
Huu mlima ni mlima wenye volcano lakini iliyolala.
Kuna maeneo unaweza ukakaa ukauona mlima Kilimanjaro moja kwa moja. Kwa hiyo kuna mtalii akifika hapa, kama hali ya hewa haina mawingu mengi, mtalii anaweza akafika akauona mlima Kilimanjaro na kupiga picha akiwa hapa hapa Duluti. Kuna kivutio kingine, kuna ndege. Ndege wa aina nyingi wanapatikana katika misimu yote ya mwaka. Zaidi ya ndege 104 wa aina tofauti tofauti wanapatikana hapa. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuja kujifunza kuhusu ndege.
Kuna ndege yote ambaye ni maarufu zaidi kuliko wengine anapatikana hapa?
Kimsingi nilisema hapa kuna ndege zaidi ya 104.
Okay.
Na ndege hawa takwimu zao zimekuwa zinabadilika mara kwa mara kwa sababu kwa vipindi mbalimbali wanakuja ndege tofauti tofauti, wanaondoka, wanakuja wengine, wanakuja wengine. Kwa hiyo ni naye mtaalamu wa ndege hapa ambaye anaweza akaeleza kwa mapana zaidi kuhusu ndege. Ndege gani wapo zaidi, ndege gani wanafanya nini. Pia tunaweza tukaona ndege wawili watatu kwa kuwaona matukio wanaofanya, viota vyao, kwa sababu ni eneo ile ambao wanapatikana.
Sawa.
Kwa hiyo naweza nikamkaribisha mtaalamu wa ndege aweze kulizungumzia hilo.
Hawa ndege weupe unaoona mbele yako kuna zaidi ya spishi karibu 4 tunaotofautisha kwa rangi zao. Kama hapa wawili walioko juu ya mti hapa weupe, hawa wanaitwa Cattle egret. Cattle egret kwa Kiswahili wanawaita nyange nyange.
Aha.
Wao wana tabia ya kufata wanyama nyuma wakati wanyama wakila kwenye malisho, ili panzi panzi na vijidudu vinavyoruka au ng'ombe wanapopita wanatembea, wanaweza nao wakawaona wakawaokota.
Aha. Na kuna aina ngapi ya?
Na hapa ziwani unapowaona hapa ziwani utajiuliza kwa nini hamna ng'ombe, lakini pia ni sehemu ambayo ni teritorio yao ya kulala.
Sasa hawa kwanza kuna aina ngapi za hawa?
Hawa kuna aina karibu 4. Kuna wakubwa wakafata saizi ya kati, wakafata saizi ya mwisho, wadogo wadogo ambao ndio hawa cattle egret. Wakubwa ni great egret, kuna little egret na kuna yellow billed egret.
Na tabia zao ni zipi, yani wana tofauti gani na ndege wengine?
Cattle egret tabia yake, wao wanakaa kwenye grupu kubwa na wanafata wanyama. Wao hasa wanafata wanyama wanapokuwa kwenye malisho, ndio namna ya kujipatia kitoweo chao au chakula. Na hawa maegret, hawa tunaoita yellow billed egret au little egret au great egret, wao wanategemea, unapowaona huku ziwani, wanategemea kuokota samaki wale ambao wamekufa waka floating, kwa sababu hawawezi kudive wala kuogelea.
Naona kuna yule ndege ambaye anaelea kwenye maji pale, yule ndege gani?
Yule ndege kama unavyoona, yule ni bata maji, anaitwa long-tailed cormorant. Ni ndege pia ambaye anakula samaki wengi, kwa sababu tumeshaelewa kwamba hapa Duluti kuna samaki wa aina mbili, kuna kambale na kuna perege. So yule ndege anakula samaki wengi wengi wengi, kwa sababu pia ana uwezo wa kuzama chini mpaka mita 7 kwenda chini kwa ajili Kutafuta samaki. Ana uwezo mkubwa sana wa kuogelea. Chini anaweza akatumia hata dakika 1, dakika 2. Ukiwa na hatari zaidi anashuka chini, anakuwa ana pumzi nyingi, kwa hiyo anashuka chini kwenye maji.
Na anafungua mabawa hivyo kwa sababu ya kujikausha maji. Kwa sababu huyu ndege yuko tofauti na bata kama wale wa nyumbani au jamii ya ducks. Huyu hana kitu tunachokiita whale gland kwenye mwili wake. Maana ile whale gland kwenye mwili wake wanazo species za bata ambazo zinafanya yeye akitoka kwenye maji ana uwezo wa kuruka na kuondoka bila maji yoyote kulowanisha mbawa zake. Lakini huyu akiingia kwenye maji analoana. Kwa hiyo anapotoka anatafuta kwenye gogo, anafungua mabawa ili kukausha mabawa yake aweze kuruka vizuri.
Sasa hiyo haimsababishi kukamatwa kirahisi pale anapotoka kwenye maji.
Kumkamata sio rahisi kwa sababu sana sana kwanza sometimes yeye anakuambia kwamba sehemu yake safe ni kwenye maji. Kwa hiyo kama anaona akitoka kwenye maji akikutana na adui kama hawezi ruka, ana dive.
Na huyo hawezi akaishi nje ya hapa.
Kwanza tabia yake moja, ukimtoa hapo kwenye maji ukamweka nchi kavu chini ya ardhi, hawezi ruka. Kwa sababu anategemea kupushi maji ili aruke. Sasa hawezi kupushi ardhi.
Aha.
Miguu yake ni mifupi. Sasa akijaribu kupushi ardhi kifua kinagonga chini, kwa hiyo hawezi ruka. Kwa hiyo miguu yake na webs kama ya bata wa nyumbani. Kwa hiyo yeye anategemea kukimbia juu ya maji mpaka aruke kama ndege, yani kama hawa ndege wanaobeba abiria. Kwa sababu lazima lendi iwe refu na lendi iwe refu ili aweze kushuka na kuruka. Na yeye ndio maana akija anatanguliza miguu kwenye maji, anayapushi ndio anatua.
Hawa ndege wa njano wanaitwa Golden Taveta Weaver. Na wanaitwa weaver kwa sababu gani? Wanaitwa weaver kwa sababu ya tabia yao ya kutengeneza viota. Kwa sababu unaona utaalamu wao jinsi wanavyotengeneza kiota kizuri, wanajua kusuka. Yes, that's why wakaitwa weaver. Na tabia yao moja ni kwamba dume huwa anajenga viota zaidi ya 4 ama 5, na jike huwa ndo anakuja anachagua kiota kipi ni kizuri ili aishi. Na akiingia kwenye kile kiota ina maana kwamba yule dume amepata jike. Na jinsi unavyoona mekanizmu wao jinsi wanavyojenga viota kwenye end point za vitawi ni kwa ajili ya protection, usalama au ulinzi wao binafsi. Yes, kwa sababu kwa mfano kama kuna predators au wanyama, kwa mfano nyoka anataka kuja kuingia kwenye kiota. Akiwa anaenda pale kwenye kile kiota, akifikia kile kitawi chembamba, kile kiota kinatingishika. Kikitingishika ina maana kwamba yule ndege akiwa ndani anajua kabisa hapa kuna hatari, kwa hiyo ataruka, ata escape. Kwa hiyo ni mechanism ya protection.
Turudi kwenye hiyo tabia ya kwamba wanajenga viota vingi vingi.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kama binadamu walivyo wanajaribu kumattract mwanamke unavyofanya na nini vitu vyao, na ndege wanafanya hivyo hivyo.
Yeah, the same. Alafu kingine kwenye tabia ya hawa ndege, kwanza tabia ya ndege kwamba dume ndio huwa anamuattract female. Anamuattract jike kwa rangi yake. Kwa mfano pale unavyoona wale ndege jinsi walivyo.
Yeah.
Hawa ndege ambao unaona wana kichwa chekundu hapa, wana gold kichwani.
Yeah.
Rangi ya kama gold, hao ni dume.
Yeah.
Lakini hawa ambao hawana rangi nzuri ya kuvutia kama yule pale tunayemuona, huwa yule ni jike.
Yeah. Okay.
Sasa ndio
Kwa hiyo ngoja kwanza. Hao wenye rangi ya kuvutia ni madume.
ni madume,
Hawa wasio na rangi ya kuvutia.
ni jike.
Okay, kwa hiyo tukiongelea rangi ya kuvutia ni kwamba kuna mchanganyiko mwingi wa rangi ambao upo kwenye mwili wake mnamfanya apendeze.
Ndio kama pale unavyoweza ukaona kuna tofauti. Hawa ndege hapo wawili wa mwanzo hapo, unaweza ukamwona yule ndege mmoja ni mzuri kwa maana kwamba rangi yake inavutia, lakini kuna yule mwingine rangi yake haijakaa kwa kuvutia zaidi, yule ni jike,
Kawaida, okay. Okay. Kwa hiyo asipopenda kiota hujapata mke.
haujapata.
Okay.
Kwa hiyo wanajitahidi kujenga viota vingi ili hata katika chuzi yake hawezi kukosa hapo moja.
Anajenga viota kama vitano hivi kwamba ametega.
Ametega, yes.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Na hao ndo tunawaita Golden Taveta Weaver. Na ni tabia za ndege wengi. Kwa mfano kuna ndege wengine pia wanakuwa na mikia mirefu kipindi wako kwenye season ya kumeti.
Kawaida binadamu kwa mwanamke ndo anakuwa ni mrembo, anamvutia mwanaume, lakini kwenye upande wa ndege ni vice versa. It means kwamba dume anakuwa ni mzuri zaidi ya jike kwa sababu dume ndo anajaribu kum attract mwanamjike. Ndio.
Ndege unayemuona juu ya mti pale anajikuna kuna pale, kwa jina anaitwa Adada Ibis. Adada Ibis yeye anakula minyoo au minyura inayopatikana vile kwenye mashamba ya majaluba ya mpunga na kwenye mifereji pembeni pembeni mwa mifereji au pembeni mwa ziwa huku kuna hiyo minyoo. Kwa hiyo unapomuona pale saizi kwa mapumziko, na ana mdomo mrefu kwa sababu ule mdomo ndio anaotumia kuushindilia chini kwenye matope, na ule mdomo wenyewe una sensitive. Akikutana na mdudu wemsi au hiyo minyoo kwenye tope, yeye anajua tayari ndio huyu, anamshika, anamchomoa na anammeza. Ndicho chakula chake kikuu, hali chakula kingine zaidi ya hizo worms, wala hala mbegu. Ndege unayemuona hapo mbele yako mwenye rangi kama tatu hivi, ana papo, ana bluu na nyeupe shingoni na mdomo mwekundu au wa pink, kwa jina la kitaalamu anaitwa Malachite Kingfisher. Ni ndege ambaye wageni wanampenda sana, maana rangi zake zina nakshi sana. Pia anatumia hiyo rangi yake kama reflector juu ya maji. Samaki wadogo wale dagaa wadogo wanapokuja pale, anajipatia naye chakula. Ndivyo anavyofanya kuwinda, kwa sababu anakuwa anakaa juu ya kigogo, anasubiri tu vile visamaki vidogo vilikuwa vinacheza hapo juu, anashuka chapu na kukichukua, ndio chakula chake. Yeye anaishi pia kwa samaki na wadudu wadogo wadogo.
Mpenzi mtazamaji, naamini unaendelea kufurahia vizuri kabisa mandhari ya ziwa hili la Duluti ambalo kwa upande wa utalii lina vivutio vingi vya utalii, na hiki ni kimoja tu kati ya vivutio vilivyomo hapa ziwani. Na hapa kama unavyoona tunaendelea kuangalia ndege pamoja na kufanya canoeing, tukiwa tunamaanisha tukifanya utalii kwa kutumia mitumbwi. Na sasa tunaenda kumuona ndege mwingine ambaye ndege huyu ana tabia fulani fulani ambazo kibinadamu tunaita ni wale watu wanaoweka chambo wenzao. Sasa tunaona kiota hapa kikubwa sana hiki kiota.
Ndio. Yeah.
Hiki ni cha ndege gani?
Yeah, hichi ni kiota cha Hamerkop, yule ndege ambao ulikuwa unamuulizia kwamba anatengeneza vyumba ndani. Ndio.
Okay.
Na Hamerkop anaitwa Hamerkop. Hilo jina kwanza Hamerkop, maana yake ni kichwa nyundo.
Kichwa.
Yes. Kwa sababu hama ni nyundo.
Okay.
Kopf ni jina la Kidachi, ni Kijerumani hicho ambacho maana yake ni kichwa. Kwa hiyo ni kichwa nyundo. Ni ndege ambaye anakuwa anajenga kiota kikubwa kabisa, ambao kwa hapa barani Afrika ni ndege wa kwanza ambaye anatengeneza kiota kikubwa.
Okay, anaongoza Afrika.
Yeah. Kwa dunia ni ndege wa pili kwa kujenga kiota kikubwa. Na Hamerkop huwa anajenga kiota kikubwa ambacho kina kilo 45 mpaka kilo 60. Na huwa anatumia materials tofauti tofauti kama unavyoona pale, kuna ametumia miti miti, yes, na vitu ya akiokota nguo huko anakuja anaweka, akikuta vitu vya kung'aa pembezoni mwa ziwa, vitu vya kung'aa kama cheni anachukua anaenda anaweka ndani.
Yes, naona kuna majani. Kwa hiyo jamaa anaishi kitajiri sana.
Na yeah, kabisa. Na huwa anaishi wawili tu hapo ndani.
Wawili ikiwa kwamba kapo ama
Yeah, ndege wawili couples, pass, dume na jike. Pale ambapo wanakuwa wametaga na mayai yameshaanguliwa, wamepata vifaranga, kwa sababu huwa ana wastani wa kutaga mayai mawili mpaka matatu. Na vikisha kuwa vifaranga vyake vikisha kuwa vikubwa, huwa wanaenda kujenga viota vyao, yaani kwamba anaenda kujitegemea.
watoto. Okay.
Ndio.
Na sasa humu ndani kuna kuwa na vyumba ama
Na yeah, huko ndani kunakuwa na chambers, kuna sehemu ambapo kipindi akiwa anataga mayai kuna chumba chake. Ya kipindi ambacho wako kwenye mating season kuna chumba chake, na chumba kingine pia kwa ajili ya ndege ambao ni kama ndege mgeni akija, yaani cha wageni, kwamba ndege mgeni akija huwa anakuwa anafikia hapo.
Cha wageni. Ngoja kwanza. Kwa hiyo hawa jamani wakarimu sana eh?
Ndio.
Au kwa nini anatengeneza cha mgeni?
Ya, na hiyo ni mechanism ya protection kwamba kujikinga yeye mwenyewe na maadui, kujikinga na maadui.
Ni kwamba yule ndege anavyokaa kwenye hicho chumba, ina maana adui anavyokuja, wa kwanza kuliwa ni anakuwa yule ndege aliyekaribishwa kwenye kile chumba.
Yaani unataka, yani ni kwa sababu yani anamweka mwenzake kama chambo, sio kwamba ni ukarimu.
Ndio. Kwa sababu hapana, ni kwa sababu
Kwa hiyo ndege ni mjanja sana. Cha kwanza tumejifunza ana uwezo wa kujenga nyumba kubwa.
Ya, ni kubwa ambayo ina ukubwa wa mita 1.5 mpaka mita 2. Ya, kama unachokiona hichi hapa kuna kikubwa zaidi ya hiki hapa.
Kwa hiki ni kidogo tu cha kawaida.
Ya, hiki bado ni kidogo. Alafu pia ukiangalia location au sehemu ambazo pia huwa wanajenga viota vyao, ni sehemu ambazo kunakuwa na protection, ulinzi, usalama. Huu mti ambao amejengea hapa ni Ficus sycomorus. Ni mti ambaye magamba yake wakati mwingine huwa yanakuwa yanatengeneza poda.
Ah, okay, anakuwa kama yanateleza hivi.
Ya, yana poda, yanateleza. Kwa hiyo it means kwamba kuna maadui, kwa mfano nyoka wanataka kwenda pale, inakuwa ni changamoto kwao kupita hapo na kufikia kiota kwa sababu ya ile poda, kwamba wanaweza wakateleza na kuanguka.
Ah. Magesa, umeona sasa eh?
Yeah.
Kwamba bwana mkubwa hapa anajenga, anatengeneza cha wageni lakini sio ukarimu.
Kwa hiyo anakaa mbele, anamweka adui mwanzo.
Na huyu ndege anatumia muda gani kujenga? Kwa sababu tunaona ni kadogo sana kama ulivyotuonyesha pale.
Yeah. Yeah. Ni ndege ambaye anachukua takriban miezi 2 mpaka miezi 6 kukamilisha kiota chake.
Kwa hiyo anajenga kama binadamu, ni ujenzi.
Na ya kabisa. Na hichi kiota huwa hajengi viota vingi, kwa sababu tunaona kabisa muda pia anaotumia ni muda mrefu.
Aha.
Kwa hiyo anachokifanya ni kipindi cha mvua zikinyesha anafanya repair, kwamba kwenye hicho hicho kiota anakifanyia repair, na huwa ndani anakandika kwa kutumia anakandika kwa matope.
Ah, kwenye hicho hicho kiota. Aha. Ah, huko ndani kuna matope huko.
Yes, ili kuweka kutengeneza joto ndani ya kiota.
Ah. Kwa hiyo jamani ni mjenzi mzuri sana.
Yes, sana.
Kwa upande wa hawa ndege wao, tunaona ndege wengine hawashirikiani na wanawake, wanaume ndio wanafanya kazi ya kujenga.
Ndio.
Hawa tofauti yao ni nini? Na wao mwanaume ndo kazi yake kujenga dude lote hilo siku zote.
Hapana, kwa hawa ndege hapa wanakuwa na ushirikiano katika kujenga hicho kiota. Wanashirikiana mpaka kiota kinapokuwa kinakamilika. Na hawa ndege tunasemaga ni pair for life. Yaani it means kwamba wanakuwa wawili katika mahusiano.
Lakini kuna vivutio vingine vya wanyama wadogo wadogo kama vile tuna kima. Kima wanapatikana hapa, kuna squirrel, kuna manguzi.
Kwa hiyo hawa ngedere haswa wanakula vitu gani huku?
Ngedere wanakula matunda. Matunda karibu aina zote zilizoko huko msituni wanakula. Ni machache sana utakuta ambao hayaliwi na hawa ngedere.
Na tabia zao zikoje?
Tabia za hawa wanaishi kwenye grupu, na grupu lao lina dume moja tu ambalo ndilo lina operate grupu lote.
Kwa hiyo mwingine haruhusiwi.
Hawa wengine hawaruhusiwi. Na atakapojaribu kufanya vile, hiyo itakuwa vita ngumu.
Itakuwa kama majimaji wa.
Lakini pamoja na kuwa kwenye malisho, wale madume wengine mmoja mmoja, kila mmoja utakuta amebana mahali pake. Wale wanaotengwa kwenye kundi hawagombani, kwa sababu wote wao wanafukuzia kupata nafasi hiyo baadaye.
Kwa hiyo jike anakuwa wangapi?
Jike hata kama wako 20, hata 30, dume litakuwa moja tu ambalo ndilo linamiliki grupu nzima.
Wote jamaa na wamiliki. Kwa hiyo anapoishiwa nguvu anafukuzwa au?
Lazima apigwe, apigwe sana tu mpaka atengwe kwenye grupu kabisa, naye hao anaishi mwenyewe.
Kwa hiyo yani kinachokufanya
Na wakati akipigwa, atatokea kwamba atapigwa na madume wote walioko kule. Litatokea dume moja tu litakaloamua kupambana naye. Litakapofanikiwa kumtoa kwenye nafasi yake, yeye naye anachukua nafasi.
Kwa hapo
Wale wengine wataendelea kumpa heshima.
sio kwamba anachangiwa.
Hachangiwi.
Anatakiwa ajitokeze mtu akubali pambano.
Mmoja akubali pambano. Akiweza kumtoa anakuwa sasa yeye ndiye leader.
Hiki ambacho kinafanyika majike wao wanakipokeaje?
Wanakipokea kwa sababu nimeshakwambia mfumo ndio huo wa kuishi kwenye grupu, na wanajua kabisa kwamba kiongozi wao ni nani.
Aha.
Kwa hiyo anapovamiwa na dume wale ambao sio dominant, lazima kuna sauti anayotoa, kwa sababu sio anakubali.
Okay.
Kuna sauti anayotoa. Sasa akitoa, Yule ambaye ni leader anajua kabisa kwamba kuna uvamizi unafanyika kule, atakuja haraka.
Aha.
Lakini pia kuna nyoka wadogo ambao sio hatari kubwa kwa kudhuru maisha ya watu.
Sasa kama hapa tunapita hii sehemu, aweze akawa nyoka amejificha mahali hapa.
Huku katika msitu hauna nyoka wengi kwa sababu unavyojua hali ya hewa huku ni baridi muda mwingi, na nyoka wanaopatikana huku ni aina ya green mamba, nyoka wale wa kijani.
Yeah.
Kuna green mamba, kuna green forest snake. Green mamba kidogo ni hatari kwa sababu ana sumu, lakini si mkali, na wote wale wanaishi kwenye vichaka juu, sio chini.
Yes.
Green mamba anaishi kwenye vichaka au kwenye miti, ni mara chache utamkuta chini. Na green forest snake naye hivyo hivyo. Tofauti ya wale nyoka wote ni wa kijani, lakini green mamba ukimwangalia ukijani wake unaingiza yellow kwa mbali.
Ndio.
Akipigwa na jua anakuwa ni green yenye kama black, na mdomo wake akifungua ni mweusi ndani na huko V shape.
Aha.
Na siku zote unapoona nyoka mwenye mdomo wa V shape unajua kwamba nyoka huyo ni hatari, ana sumu.
Aha.
Na unapoona nyoka mwenye kichwa cha mviringo ambacho hakina V shape, nyoka huyo hana sumu. Na macho yake akiwa makubwa, jua nyoka huyo hana sumu. Lakini nyoka mwenye macho madogo na kichwa chenye V shape na unaona magego yake kwa nyuma yanakaa kama upinde, nje ya upinde, yani amerudi nyuma kama, yani amekuwa kama kite kwa nyuma, yule ana sumu. Lakini magego yale ya mviringo, huyo nyoka ana sumu.
Imetokea kwa mfano kama mtalii au kwa mtazamaji anayeangalia sasa hivi amekuja kutalii hapa, amekutana na yule nyoka, labda wewe uko mbali kwa namna ambayo huwezi kumpa maelekezo, anatakiwa afanye nini?
Ni vigumu kuwa mgeni atakuwa anatembea msituni, ranger akae mbali zaidi na yeye. Tunakuwa kwa karibu. Lakini pia kuna wageni wanaotembea wenyewe kama wanaofanya utalii wa ndani. Wengi wanapenda kutembea wenyewe. Ni kwamba tunawapa elimu tu kwamba kuna moja, mbili, tatu linaweza likatokea, na linapotokea unatakiwa uwe mvumilivu, uwe uchukue hatua hizi. Na hatua ya kwanza unayoichukua unapotembea katika hii trail ya walking safari, unaambiwa uwe makini kuangalia chini na pembezoni au ukutani mwa njia, kwa sababu wale nyoka kama green mamba anakaa juu ya vichaka au kwenye miti. Sasa ni lazima uwe makini wakati unatembea na chini uangalie, ili usikuta anavuka njia ukamkanyaga. Maana tatizo kubwa ukimkanyaga nyoka lazima akugonge. Na unapokutana na yule hatari, unapobahatika kumuona, kinachotakiwa ni wewe uwe mtulivu, usimame kimya, usitikisike. Yeye ataendelea na ustaarabu wake, atapita, ataishia zake na wewe utaendelea na safari.
Na sasa kama bahati mbaya umetikisika,
Na kama umetikisika akahisi ni kitu au basi ndio ameshaamua, ameshapandisha hasira, anaamua kupambana na wewe. Kwa sisi marenja tunatumia mbinu hizi za kuchukua hai za kijiti au kijabali au jabali, unalirusha pembeni, lakini mbali na njia, lakini unaliviringisha chini, sio ulitupe juu. Ukitupa juu hataona. Unaliburuza chini, ukiliburuza chini atalifata. Anapolifikia kama una lingine unaburuza zaidi mbele zaidi, atalifata. Kwa hiyo njia yako itakuwa imekuwa nyeupe, utapita.
Na yeye anapokuwa analifuata anakuwa na nia gani hasa?
Ana nia kwenda kuliataki, yani anajua lile linamzuru. Saa nyingine anaweza hata akalifuata na akaligonga, ukaona kabisa ameligonga, lakini kwa sababu ataligonga ataona hata alitikisika, atabaki pale akililinda, na wewe utatupa lingine atalifata. Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe utakuwa njia yako imekuwa safi, imeenda, lakini utakapo kumsumbua ataendelea na ugomvi. Kwa hiyo sasa pale ni competition, ni yule atakayegonga mwingine. Wewe ukiwahi kumpiga sawa, au akiwahi kukugonga basi atakuwa amesha kukugonga. Kwa hiyo itakuwa tayari hapo kuna shughuli nyingine.
Na sasa kama nimejaribu kurusha kile kijiwe, yule nyoka either hakuendelea, hakuwa interested, yeye anaendelea kunifuata na
Hapo itabidi ukimbie. Sasa itategemea wewe kama una speed ya kumshinda. Pia naye ana uwezo mzuri wa kukimbia.
kwa hiyo pale ni kama una speed.
Kama unavyojua nyoka ana kama una speed ya kumshinda atakugonga tu.
Kwa hiyo sala zako za mwisho uziombe kabisa.
Ni lazima, kwa sababu ukishamsumbua yule mdudu ni hatari, na ndio maana unaona watu wengi ukiwaambia kwamba kuna nyoka sometime mahali anaogopa. Lakini kama uko na ranger, mimi sioni tatizo lolote, kwa sababu hata kwenye kundi la nyati unapita ukiwa na ranger, kwa sababu yule wanyama wakikasirika una shoot out, alafu wanasambaratika.
Aha.
Na nyoka naye yule kama ndio basa amekasirika kabisa, umetumia mbinu zote zimeshindikana, ndio maana unaona ranger anayo silaha, anayo labda fimbo yake anayotembea nayo kama ya kwangu, zile yote nafanya kazi ya kugadi hizo hatari.
Ya kuondoa hizo hata. Na kama akining'ata ninaweza nikafanya nini ili at least
Kama akikung'ata kuna njia hizi za kawaida kama za first aid, na inategemea kwamba hospitali itakuwa karibu, kwa sababu kwa kweli tunasema uking'atwa na nyoka wale kama Spit Cobra au Black Mamba, hapo ni kuriski maisha. Ni kuriski maisha kwa sababu wale tunasema wana nusu saa mpaka lisaa moja, kama hujapata huduma lazima upoteze maisha yako.
umekufa? Aha.
Yeah. Kwa sababu wale wana sumu aina mbili, wana poison na neurotoxic poison. Yaani mfano ana sumu ambayo akikung'ata inatembea kwenye damu tu, inafanya damu yako inakuwa maji. Na hii tunayosema poison ya kawaida, kuna sumu ambayo hata ukiwekea kwenye damu haiwezi kukua, lakini ukila inakuua.
Inakuwa.
Sasa ile inayoingia kwenye damu inakuua, na hata ukila inakuua. Lakini ile ambayo ni unakula kwenye utumbo haijaingia kwenye damu, ile haina nguvu. Unaweza kukaa nayo hata siku nzima, hata siku mbili bado ukapona.
Zote nyoka anazo.
Huyo mmoja anazo zote.
Na kuna tukio ukimfanyia baya ndo atoe zote mbili au kuna
No, anapo bite ni lazima atumie.
zote mbili? Na hiyo kuspiti ukiona maisha kutema huwa anatema.
Lazima atumie zote. Ile kutema ina effect kwenye macho ya binadamu. Yaani kama utakwenda kupata dawa, baada ya muda macho yako yanapoteza kuona. Na anapokutemea macho yanaanza kuwasha pale kwa nguvu. Kwa hiyo utakapokuwa unayasigina macho, umeshika, unasigina macho, yeye anapata nafasi ya kuja sasa umuone, ndio anakugonga.
Kwa hiyo hivi vitu vyote vimetuwezesha sasa kuwa na shughuli mbalimbali za utalii.
Sasa umeongelea kuhusiana na Crater Lake kwamba ziwa Duluti ni moja kati ya Crater Lakes ambazo zipo hapa Tanzania. Kwa niaba ya mtazamaji ambaye haelewi Crater Lakes ni nini haswa, yani tofauti ya Crater Lakes pamoja na lakes nyingine ambazo tunazijua kama Victoria au nyingine ambazo zipo Tanzania.
Kimsingi kwa kufuata jiografia kuna maziwa ya aina mbalimbali. Sasa tunavyosema Crater Lake, yani ni ziwa ambalo linatokana kutokana na shughuli za kivolkano ambazo zilifanyika miaka mingi iliyopita. Katika kufanya hivyo kuna matokeo yake kama vile umbo la namna kama hii unavyoona, ni kama bakuli ambayo imetokea kutoka chini kabisa ambako magma ilianza kuflow ikiwa inakuja kwenye uso wa dunia ikatengeneza umbo kama hili, umbo la bakuli. Kwa hiyo tunaita Crater Lake kutokana na kwamba imetokana na shughuli za kivolkano. Kwa hiyo maeneo kama maeneo ambayo yana Crater Lake ni maeneo ambayo ni ukanda ambako shughuli za kivolkano zilifanyika. Kwa mfano ukiangalia hapa unaikuta Lake Duluti ni Crater Lake. Lakini ukienda Arusha National Park utakuta Crater Lake. Yaani wakati wa eruptions, ile wakati wa kile kimiminika kutoka ndani ya uso wa dunia kikimiminika, kimetoa mabonde ambayo yako kama umbo la bakuli. Sasa yanatokea juu ya milima au kwenye ukanda wa chini ambao kulikuwa kuna ile mipasuko.
Aha. Aha.
Lakini tofauti na hapo, maziwa mengine yana nguvu zingine za asili ambazo zilitokea miaka mingi. Kwa mfano ziwa Victoria, tukizungumza kuhusu down warping, yani au kutokea kwa bonde la ufa, ni shughuli mbalimbali ambazo ni za asili. Katika kutokea kwake kuna ardhi inavutana kwenda upande wa pili na upande mwingine eneo la katikati linashuka, lina sink down. Sasa likisink down ikatokea maji yamejaa, ndio tunapata ziwa kama ziwa Victoria.
Okay.
Kwa hiyo haya maziwa yote inatokana nguvu iliyosababisha maziwa hayo kutokea. Kwa hiyo tunajivunia maajabu ya Mungu kwamba ziwa Duluti ni crater lake, lakini tumepata bahati moja. Crater lake nyingi ukiziona, kwa sababu haya maumbo yanatokea kama umbo la bakuli linavyoonekana. Kwa hiyo hayafikiki kirahisi na yana kina kirefu sana. Lakini kwa ziwa Duluti imetengenezwa umbo kama bakuli, lakini kwa upande mmoja imeachwa kuwa na kina kidogo. Ndio maana unaweza ukafika ziwa Duluti ukaingia ziwani na kutoka, kwa maana kwamba bakuli ile imeenda upande mmoja ikaacha upande mmoja ukiwa wazi. Lakini pia ni ziwa ambalo lina kina kirefu takriban mita 700 kwenda chini, kwa sababu ni ziwa linalotokana na crater, ni ziwa ambalo linatokana na volcano.
Volcano.
Kwa hiyo tunaweza tukaongea kwa uchache namna hiyo, namna haya maziwa yanatokea.
Okay.
Lakini kuna maziwa yanayopatikana kwenye bonde la Ufa, kwa mfano ukienda ziwa Tanganyika, ukienda ziwa Nyasa, ni maziwa yanayotokea kwenye bonde la Ufa na yao yana kina kirefu, lakini chanzo cha ziwa kutokea ni shughuli zilizofanyika za asili za kusababisha bonde la Ufa liwe katika eneo lile. Kwa hiyo maji yanatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yanapofika sehemu yenye uwazi yanasimama.
Kwa hiyo Yanatulia pale.
Yakitulia pale ndo tunapata order, yani tunasema water bodies za aina mbalimbali kama tunavyoona.
Okay. Kwa hiyo hapa Duluti kama ulivyosema kwamba ni sehemu ambayo ilijiform kutokana na volcano eruption ambayo ikatengeneza kama bakuli.
Ndio.
Sasa ni maji yake kwa sasa hivi vyanzo ambavyo vinaisababisha bado ni vile vyanzo vya chemchem bado vinaendelea kuingiza maji au maji yake yanatokea wapi hasa?
Ndio. Kimsingi tukienda kuangalia masuala ya ekolojia, tukienda kuangalia masuala ya uhifadhi, tukienda masuala ya kijiografia, ni kwamba kuna njia tofauti ambazo zinasababisha maji kupatikana sehemu yoyote ile. Kuna maji yanapatikana kutokana na runoff. Mvua zikinyesha maji yanatembea, definitely kuna mengine yatakwenda chini, kuna mengine yatafuata mikondo yataenda kwenye mto, mwisho wa siku yataenda kwenye bahari au kwenye maziwa. Lakini kwa ziwa Duluti hapa, kikubwa kinachofanyika hapa ni underground springs. Hili eneo liko ukanda wa chini, kwa hiyo kuna springs nyingi ambazo ziko chini zinatoka ukanda wa juu na kufikisha maji hapa.
Na mpenzi mtazamaji, naamini utakuwa umefurahia kile ambacho umekiona tulichokuandalia siku ya leo Lumen TV kwenye kipindi cha utalii kutokea hapa Ziwa Duluti ambalo linapatikana jijini Arusha. Ni ziwa pekee ambalo linapatikana hapa jijini Arusha na ni ziwa ambalo lina maajabu mengi. Kuna vivutio vingi sana vya utalii. Tumeona wageni wakija kuona vitu mbalimbali ambavyo vinaonekana hapa. Hii ni sehemu ya kwanza tu. Sehemu ya pili tutajifunza mengi zaidi, lakini nikuombe mtazamaji, kama wewe ni Mtanzania, watu wanaweza kutoka nchi za nje kuja kuona vivutio hivi vya utalii. Kwa nini wewe unashindwa kufika hapa Ziwa Duluti ukajifunza mambo mengi, ukafurahia ukiwa na familia yako, ukiwa na mpenzi wako, ukiwa na watu wengine ambao unawapenda, marafiki, ndugu, jamaa na watu wengine wowote ambao unaweza wakaja mkashuhudia ama mkaona kile ambacho mmekiona kupitia TV katika sehemu hii ya kwanza. Bei zake ni rahisi kabisa kwetu sisi wazawa. Naamini hii ni fursa ya sisi kujua vivutio hivi. Hizi ni tunu za taifa, ni urithi ambao tumepewa na Mungu. Ni wakati wa kuona na kujua na kujifunza, sio tukaacha tu watu wengine waje kuona. Naamini utakuwa umeenjoy kama tulivyoanza pamoja katika sehemu hii ya kwanza, lakini usiache kusubiri wiki ijayo sehemu ya pili, utaona mengi zaidi na zaidi. Jina langu ni Elijah Kitomari tokea Lumen TV.
Popote ulipo.